Karibu sana shabiki yangu wa nguvu katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Da Live Trend. Ikiwa hapa bana ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe upate kile kitu ambacho ulikuwa haukijui, na kama basi ulikuwa unakijua, basi hapa ni sehemu ambayo itakufanya upate kile kitu kwa ndani kabisa na kukujazia nyama nyama zote ambazo wewe ulikuwa umezimisi kuzipata. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Basi ikiwa leo tunaangazia wale madada wawili, tunaweza kusema queen wawili, ambapo tunazungumzia yule wa 255 na yule wa 254, ambapo hapa namzungumzia yule mwanadada Tanasha Donna ambaye alikuwa mpenzi ama mzazi wa msanii mkubwa almaarufu kama Diamond Platnumz. Basi bana, ikiwa wawili hawa Tanasha Donna akiwa anaungana na African Princess kutoka Tanzania, hapa namzungumzia mwanadada Nandy ambaye ebana juzi tu kati ametoka kuachia ngoma yake na Harmonize inayojulikana kwamba Acha Lizame. Basi sasa wametuambia kwamba leo itakapofika mida ya saa 2 usiku wataweza kuachia ngoma yao ambao bado hawajasema inaitweje, lakini watu wengi wamejitokeza na kusema kwamba ngoma hiyo itakuwa moto wa kuotea mbali sana sana sana, na hakuna muda wa kupoteza kwa sababu hawa wote ni wamejaliwa sauti, wamejaliwa swaga, wamejaliwa kila aina ya uimbaji. Lakini pia usisahau tu Nandy ni msichana ambaye yeye tunaweza kusema ni msichana namba 1 kwa hapa Tanzania ambaye anaongoza kwa kupendwa zaidi na kuwa star namba 1 wa kike hapa Tanzania. Basi bwana, ikiwa Tanasha Donna ameweza kuposti kwenye Instagram yake na kusema kwamba moto lazima uwake kati ya Tanasha Donna na Nandy, ambapo itakapofika saa 2 usiku basi watu wote muwe mnaangalia katika YouTube channel Boom Play na kwengine kote ili muweze kupata ngoma ya Tanasha Donna dhidi ya Nandy. Ikiwa watu wengi bwana wametoa maoni mengi sana kutokana na nyimbo hii ambayo ni ya Tanasha Donna na Nandy, kutokana kwamba watu hawa wote wakiwa wapo right, wakiwa wapo good, wakiwa ni wasanii ambao wanaonekana kufanya vizuri ndani na nje ya nchi yao. Tunajua kabisa Tanasha Donna alikuwa ni msanii ambaye anakuja juu sana, na watu wengi wakisema kwamba ameweza kutrend sana kutoka na kwamba alikuwa anabebwa na mtu mzima Diamond Platnumz, na hivi kwamba watu wengi wakawa wanasema basi Tanasha Donna kwa sababu now time hayupo tena na mtu mzima Diamond Platnumz, hivyo ingekuwa ngumu sana kwake yeye kuweza kupenetrate tena katika soko ama katika kiwanda cha muziki. Lakini mwanadada Tanasha Donna ameweza kutu prove wrong na kuendelea kufanya mavitu makubwa sana. Tumeona previous song ilikuwa inaitwa Sawa, na ngoma ile bwana imeweza kufanya poa na mwanadada huyu kuonekana yuko vizuri kabisa. Hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kumponda kutokana na ngoma ile. Ngoma ile bana ilikuwa nzuri, na akiwa anaelezea maisha yake kwamba mpaka sasa hivi yeye yupo sawa na hana tatizo na mtu yoyote kabisa. So kwa yote yaliyomtokea Kwa yote ambayo yanaendelea kutokea katika maisha yake, yeye yupo sawa, na ndio maana akasema bana, yeye yupo sawa. Ndio ngoma ambayo imetoka. Je, ngoma hii ya Tanasha Donna na Nandy itakuweje? Basi tusikilizie itakuweje, lakini usisahau tu kwamba mimi ni mtu mmojawapo ambaye nitakuja kukuambia kitu gani ama ngoma hiyo ikoje ama imetoka saa ngapi, ama naweza kufanyia review na we mwenyewe ukalizika na hapo uka appreciate. Hivyo basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu zikufikie kwa haraka zaidi. Asante sana, asante sana.